Hiki.
Amen.
Basi tunaanza kipindi chetu cha Sunday School kwa siku ya leo.
Amen. Amen.
Kama kawaida yangu, kabla hatujaendelea, nipenda tukumbushie kidogo yale ambayo tumejifunza siku zilizo Jumapili iliyopita.
Amen.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Jumapili iliyopita tumejifunza kuhusu kuandikwa jina kwenye kitabu cha uzima.
Amen.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Na wakati tunajifunza tukaona kwamba kitabu tunapozungumza kitabu kwa sisi waaminio, hatuna maana kitabu cha maandishi hii Biblia.
Amen.
Tuna maana ni mtu. Kwa hiyo kitabu ni mtu, kwa sababu maandiko haya yasingepatikana bila kuwepo mtu fulani.
Amen.
Haya maandiko yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Biblia tunafuatilia na kuona kwamba kabla akijawa kitabu kulikuwepo na watu.
Amen.
Na kuna watu waliishi kabla kitabu hiki hakipo. Hiki cha maandishi kilichoandikwa.
Amen.
Kumtoa Musa huko, wakina Ibrahimu, wakina Yakobo, wakina Yusufu, wakina Nuhu, kitabu cha maandishi kilikuwa hakipo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Maandishi haya yalikuwa hayapo. Nabii anasema kwamba kipindi cha kina Nuhu, Biblia yao ilikuwa ni walikuwa wanasoma Biblia kwa kufuata nadhani nyota. Bwana Yesu abariki sana. Kalenda Biblia walikuwa wanafuata kwa kufuata nyota. Kalenda ilikuwa inaitwa kalenda ya zodiaka. Na Mungu tunaposema walikuwa wanaongea Nuhu na Mungu walikuwa wanaongea naye live, sio kwa kusoma maandiko.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tukaona kitabu ni mtu, na huyo mtu sisi tunamjua ni Yesu Kristo.
Amen.
Kwamba Yesu Kristo ndio yule mtu ambaye ni kitabu au ni Biblia. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa tunapozungumza Yesu Kristo, wengi wanadhani kwamba Yesu ni ule mwili wa nyama na damu. Tumefundishwa sana hayo kwamba ule mwili wa Yesu wa nyama na damu, wale ambao unawaambia Yesu ndio Mungu, Yesu ndio kitabu, Yesu ndio neno la Mungu, wanaosema kwamba Yesu amezaliwa na Mariamu, huwa wale wana picha ya mwili wa Yesu Kristo, wanadhani ule mwili wa Yesu Kristo wa damu na nyama ndio Yesu. Tunatofautiana ufahamu.
Amen.
Lakini kwa sisi waaminio tunaposema Yesu ni Mungu, hatumaanishi mwili wa damu na nyama, tunamaanisha ndani ya Yesu yule alikuwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu huu ni mwili tu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na ndio tukasoma maandiko, yule mimi niko ambaye niko alimtokea Musa, alikuwa ndio Yesu. Tukasoma alipomtokea Paulo alipokuwa anaenda Dameski kwenye Matendo sura ya 9 mstari wa 3, Paulo aliona nuru, lakini ile nuru ilijitambulisha kwamba yenyewe ni Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Yesu huyu aliyekuja akavaa mwili alisema yeye alikuwepo kabla ya Ibrahimu kuwako. Tulisoma Yohana sura ile ya 8 na mstari wa 58. Kabla Ibrahimu kuwako, Yesu alisema mimi niko. Watu waliokuwa wanamfahamu Yesu katika mwili wa nyama na damu, Mafarisayo na Masadukayo wanasema wewe hujapata hata miaka 50. Umemwona Ibrahimu? Hawa ndio wanadamu hata wakati tunaoishi wanasema kwamba Yesu amezaliwa na Mariamu. Sasa tulitumbukiza hilo fundisho kwamba Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu.
Amen.
Na tukaona Yesu alimtokeaga Ibrahimu.
Amen.
Alimtokea wapi? Kwenye Mwanzo sura ya 18. Yesu alivaa mwili wa damu na nyama. Nabii wetu anasema Mungu alikuja akachukua udongo ambaye huyo Mungu ambaye ni Yesu Kristo akavaa mwili wa damu na nyama, na akaja Gabrieli na Mikaeli nao wakavaa miili ya damu na nyama, wakaonekana kama wanadamu wa kawaida. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Walipoonekana wanadamu wa kawaida wakatembea, wakaenda kwa Ibrahimu. Ibrahimu akaona watu watatu akaenda, kwa sababu ni nabii, alipata ufunuo mmoja, alikuwa Mungu ambaye ndio Yesu Kristo. Aliona yeye, aliangalia kilichokuwa ndani ya ule mwili, akaona alikuwepo Mungu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Akaenda akamsujudia, akasema Bwana wangu. Na akaangalia hao wengine akaona hawa ni malaika. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hakuwasujudia hao, lakini alijua ni malaika. Ndio wale wa malaika wawili walienda Sodoma. Mwanzo sura ya 18, hapo Bwana alimtokea Ibrahimu na akaongea naye, ambaye Yesu anasema kwamba yeye ndiye Ibrahimu alitamani kuona siku zake na akaziona na akashangilia.
Amen.
Yohana 8 mstari wa 50 na kuanzia mstari wa 56 mpaka 58. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Baada ya hapo sasa tukaona akati amekuja katika mwili wa mbinguni, mwili wa neno.
Kwamba Ibrahimu alitokewa na Bwana Yesu mara mbili. Mwanzo sura ya 18 alitokewa katika mwili wa damu na nyama. Mwanzo sura ya 14 Ibrahimu anatokewa na Bwana Yesu Kristo kama Melkisedeki katika mwili wa kimbinguni, mwili wa neno. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunaposema Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu, hatuzungumzi mwili wa Yesu wa damu na nyama, tunazungumza mwili wa Yesu Kristo wa neno. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo mwili wa Yesu Kristo wa neno ndio ulikuwepo kabla ya Adamu, kabla ya kitu chochote. Ndio hapo ambapo Yesu anasema, Yohana aliangalia, nabii wetu anasema Yohana alikuwa na roho ya tai, aliangalia akasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa sisi wengine, hata mimi nilipokuwa nasoma wakati niko kwenye dhehebu sijapata ufunuo, nilikuwa najua mwanzo hapo palikuwa na neno, nasoma pale Mwanzo sura ya kwanza. Lakini tukampata tai mwingine anaitwa William Marion Branham, yeye akatutoa hapo kwamba akasema kumbe pale sio mwanzo.
Amen.
Kwa nini sio mwanzo? Kwa sababu anaposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, ndio mstari wa kwanza anasema nukta. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo mwanzo sasa anasema sio pale. Maana yake anasema Mungu aliumba dunia kwa siku saba. Tunafundishana hivyo. Na watu wanasema siku saba. Watu wakambana Branham wakasema siku saba inaonekana milima hii na miaka mingi, mamia ya miaka Mungu alikuwa anaumba, mavolokano yanalipuka hivi na hivi, sio siku moja. Akasema hamkunielewa kwamba Mungu aliumba pale mwanzo, panapoanza panaonyesha huko kuna Mungu aliumba. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, hapajaweka miaka mingapi, siku ngapi, tarehe ngapi. Bwana Yesu abariki sana. Sasa Branham anatutoa hapo, anatupeleka kabla ya Mwanzo moja. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Anatupeleka sisi waamini tunasema kwenye umilele. Kabla ya mwanzo kulikuwa na umilele. Na umilele ni maisha yasiyo na mwanzo, yasiyo na mwisho.
Amen.
Ni wakati wote uliopo daima. Kwa Kiswahili tunasema ni hivyo tu, tunashindwa lugha ya kusema.
Amen.
Wakati wote uliopo daima. Hakuna saa moja, hakuna saa mbili, hakuna saa tatu, hakuna mwaka wa kwanza, hakuna mwaka wa pili, hakuna mwaka wa tatu. Ni wakati uliopo daima. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hiyo ndio milele, maisha yaliyokuwepo. Yaani huu wakati na wenyewe uliumbwa, siku ziliumbwa. Si pale anaposema uwe mwanga mkubwa sijui na mwanga mdogo, na hii mianga itakuwa majira na nyakati. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 pale tunaona Mungu anaumba siku, anaumba masaa, anaumba. Sasa kabla vitu hivi havijaja kulikuwa hakuna wakati. Kwa hiyo anaturudisha kule nyuma sasa, kabla Mungu hajaumba chochote. Ndio hivyo akatuambia kwamba huyo Mungu ambaye hajaumba chochote alikuwa anaitwa Elohimu, kwa Kiebrania Elohimu. Elohimu maana yake ni yeye aishie peke yake. Sasa huyo Elohimu ndani yake kulikuwa na sifa. Alikuwa na sifa kuwa baba, lakini alikuwa sio baba. Alikuwa na sifa kuwa mwokozi, lakini alikuwa sio mwokozi kwa sababu hakuna kilichopotea akakiokoa. Hakuwa baba kwa sababu hakuna watoto. Alikuwa na sifa mbalimbali. Alikuwa na sifa kuwa mponyaji, lakini hakuna kigonjwa alichokiponya. Alikuwa na sifa nyingi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa sababu hapo huyo Elohimu kulikuwa hakuna chochote kilichoumbwa. Bwana Yesu abariki. Tunashindwa jinsi tu ya kuelezea. Kulikuwa hakuna chochote kilicho.
Umbwa.
Anasema huko kote nabii wetu anasema kulikuwa dawamu na umilele kote kwenye anga huko, kwa sababu hata anga yote imeumbwa, ndio mbingu, akaumba mbingu, akaumba nchi. Na tunasema kuna nuru, kuna giza, si ndio?
Amen.
Wakati huo kulikuwa hakuna nuru, kulikuwa hakuna giza.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nilimuuliza jamaa mmoja, ni sasa ilikuweje wakati hakuna nuru? Akasema si wakati kama wewe hujazaliwa. Wewe wakati hujazaliwa, hebu piga akili ilikuweje kule? Hebu kumbuka. Kulikuwa hakuna nuru, kulikuwa hakuna giza.
Hakuna giza.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Akasema kwa lugha hiyo tu. Bwana Yesu abariki sana. Akasema kulikuwa hakuna nuru, kulikuwa hakuna giza. Ni wakati uliopo daima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati Mungu yuko Elohimu, Elohimu manake ni yeye aishie peke yake, ajitoshelezaye, asiyehitaji msaada, aliyejaa kote kote. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yaani hii inavyosema yeye ajitoshelezaye, asiyehitaji msaada, aliyejaa kote kote, aishie peke yake. Maneno hayo yote ukiyakusanya kwa Kiebrania yanaitwa Elohimu. Ukisema Elohimu kwa Kiebrania, Mwebrania anakuelewa hivyo.
Mm.
Ndio anatuambia wakati yuko hivyo alikuwa sio Mungu.
Mm.
Kwa nini alikuwa sio Mungu? Kwa sababu Mungu ni kitu cha kuabudiwa.
Mm.
Mungu ni sifa ya uumbaji.
Amen.
Ili uwe Mungu inabidi viumbe viwepo, uumbe viumbe tuvione, ndio unakuwa Mungu.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inabidi vitu viwepo hapo viumbwe, alafu tuvione. Tunasema nani kaumba?
Mm.
Kama vile fundi, huwezi kuwa fundi wa nyumba haujawahi jenga nyumba. Inabidi nyumba ijengwe tuione, alafu tuseme nani aliyejenga hii nyumba? Tunasema fundi.
Mm.
Sasa utakuwaje fundi wakati hujajenga?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Utakuwaje Mungu wakati viumbe ulivyoviumba havipo?
Mm.
Utakuwaje baba wakati watoto hauna?
Mm.
Utakuwaje mama wakati hauna watoto?
Mm.
Kwa hiyo hapo alikuwa Elohimu, alikuwa sio baba, alikuwa sio mwana, alikuwa sio Mwokozi, lakini hizo sifa zake ndio zilianza kufanya aumbe.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kama vile mtoto anapozaliwa anakuwa sio baba wala sio babu, lakini ndani yake ana ubaba, ndani yake ana ubabu. Wakati unapozidi kwenda, anakuwa, unakuta tayari ndani yake ile asili ya ubaba inatafuta mke. Bwana Yesu abariki sana. Anatafuta mke aoe. Kutafuta mke, watu Daudi anazuia usioe, lakini amekazana, anashindwa kujizuia kwa sababu ni asili yake. Kuna vitu viko ndani vinamsukuma.
Amen.
Hasa msukumo huo wa mwanadamu kuoa mke na mama kuolewa ndio msukumo aliokuwa nao Elohimu kabla hajaumba. Kuna msukumo ndani aumbe.
Amen.
Anatamani aumbe apate watoto wake awaone. Kwa sababu upendo wa baba kwa watoto na kwa mke wake ni mfano wa upendo wa Mungu. Mungu ndio ana upendo halisi.
Amen.
Baba na mama ni upendo wa kuiga, ni upendo wa mfano.
Mfano. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hasa kuna upendo halisi ambaye ni Mungu, yeye ni upendo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo akawa anataka aumbe. Bwana Yesu abariki sana. Ndio akaumba.
Amen.
Alipoumba akawa Mungu. Ndio anasema wenyewe Waebrania wanaita Yehova Waebrania. Yeye sijui aishie peke yake alijifanyia wana. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nadhani maana yake ndio iko hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo alikuwa jina linakuja baada ya tukio fulani, akiumba anakuwa Mungu. Sasa alikuwa hajaokoa. Alipoanguka Adamu ikaja kisa cha kuanguka. Anasema alikuwa anataka Adamu wakati anamwambia usile tunda, alikuwa anajua huyu ataanguka kwa sababu yeye anajua mwanzo toka mwisho. Lakini anataka aanguke ili sifa yake ya uokozi idhihirike, kwa sababu atakuwaje mwokozi wakati mwanadamu hajaanguka?
Amen. Mm.
Bwana Yesu abariki sana. Ilibidi aanguke sasa Adamu, alafu Mungu aje amuokoe.
Mm.
Ndio anakuwa mwokozi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na sifa zingine nyingi. Sasa niache huko. Samani niache huko, lakini kusudi la kusimulia ni kutaka kuonyesha kwamba tunaposema kitabu sisi waaminio, Wakristo waaminio, tunaposema kitabu cha Biblia, hatuna maana maandiko.
Amen.
Tuna maana kitabu hicho ni Yesu Kristo. Na Yesu tunayemsema sio mwili wa Yesu wa damu na nyama uliokaa tumboni mwa Mariamu, hapana. Yesu ni lile neno lililokuwepo pale mwanzo, ile nuru iliyomtokea Paulo alipokuwa anaenda Dameski, ndio lile neno lilikuwa pale mwanzo. Nabii anasema hapo mwanzo palikuwepo na neno. Pale wakati alikuwa Elohimu, akaja akaumba mwili wa kiungu unaitwa Logos. Kwa hiyo Logos ndiyo neno, Logos ndiyo kitabu. Hasa wakati yuko Logos, nabii anasema akati, maanake Logos ndio kiumbe cha kwanza katika umilele wote wa Elohimu. Akaona nuru ndogo ikiumbika, akaanza kuiona nuru inacheza cheza. Ile nuru wakati inaumbika ilikuwa ni kama ndio mtoto. Yaani Elohimu ni baba, alafu Logos ni mtoto. Alafu vitu vyote ambavyo ni sifa za Mungu zikawa ndani ya Logos.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yaani kwamba huyu Logos akaanza kuwaza vitu ambavyo inatakiwa viwepo. Kwamba awaza vitu viwepo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa sababu anasema huwezi ukatamka neno bila kuwaza.
Mm.
Inatakiwa uwaze kwanza ndio utamke.
Mm.
Kwa hiyo mwanadamu yote anapotaka kusema neno anawaza ndio anatamka, akitamka lile neno linadhihirika.
Amen.
Kwa hiyo Mungu sasa aliwaza
Mm.
kabla hajatamka vitu vyote.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kabla hajatamka, hajasema iwe nuru, sijui iwe hivi na hivi, aliwaza kwanza kila kitu, akawaza jinsi itavyokuwepo. Ndio anasema mawazo ya Mungu ni halisi. Mawazo ya Mungu ni kitu kamili.
Amen.
Kwa hiyo aliwaza. Tunaposema kitabu cha uzima kiliandikwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu haandiki kwa kalamu ya wino, Mungu anaandika kwa mawazo yake.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mungu anaandika kwa mawazo. Kwa hiyo na mawazo ya Mungu kabla hajatamka aliyawaza kwanza. Kwa hiyo mambo yote ambayo Mungu atamka, kiwe hiki, kiwe hiki, kiwe hiki kinatokea, kiwe hiki kinatokea, kiwe hiki kinatokea, kiwe hiki kinatokea. Hayo mambo yote aliyotamka aliyawaza kabla hajayatamka.
Amina.
Na mawazo ya Mungu ni mawazo kamili.
Amen.
Ndio mara nyingi ninaposemaga hivi nafananisha na mwanadamu anapokuwa anataka labda kujenga nyumba. Mimi kuna pale kuna kaeneo kadogo nataka niongeze kanyumba pale pale kwangu pale. Tayari kichwani kwangu nina ramani.
Naam.
Naweza nikaichora ile ramani kwamba mlango utakaa hapa, jiko utakaa hapa, hivi na hivi, lakini ile nyumba haipo.
Amen.
Naam, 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 naam.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini ndani yangu ipo.
Mm. Mm.
Sasa nataka niitoe watu waione.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Mm.
Na Mungu ndivyo alivyoumba. Kabla hajasema kila kitu aliwaza kwanza.
Amen.
Aliwaza kwanza vitu vitakuweje, itakuweje, hapa kutakuwa na nuru, hapa kutakuwa hivi, Adam atakaa hapa Edeni, alafu atakosea, ataanguka, alafu itakuja kuokoa, alafu tatuma, nitavaa mwili, itakuja niwe kuwaokoa, sijui hayo yote hayo aliyawaza.
Mm. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Aliyawaza kabla hajayatamka. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kitu unachokiwaza, chochote ukiwaza kiko ndani yako.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yaani hayo Mungu aliyokuwa anayawaza ndio sifa za Mungu, na wakati anawaza yalikuwa ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa huko kuwaza hayo mawazo ya Mungu yalivyokuwa ndani ya Logosi, ndio huyu Logosi na mawazo yake ndiye anaitwa kitabu. Ndio Biblia. Iliandikwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Iliandikwa kwa mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ya Mungu ni kitu halisi, ndio akaanza kutamka. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anatamka vinatokea, anatamka vinatokea, anatamka vinatokea, anatamka na vinatokea. Sasa kule kutamka kinatokea, kutamka kinatokea. Ndio hapa kwenye kitabu cha Biblia, tusome kitabu cha Biblia hapo, kitabu kile cha Yohana sura ya 8 mstari wa 11.
Amen.
Tusome hapo
Yohana 8:11.
11.
Biblia inasema akamwambia hakuna.
Luka sura ya 8.
Yohana
Luka nimesema Yohana samani. Luka sura ya 8 mstari wa 11.
Luka 8:11 Biblia inasema na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu.
Amina, ishia hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo haya maneno alikuwa anasema Yesu ni mbegu Mungu, samani. Mungu akasema iwe hivi, iwe hivi. Haya maneno Mungu anayoyasema ni mbegu. Kwanza hili neno, yani huu mwili wa kiungu ambao ni Logosi, hii nuru, ule mwili ambao ni nguzo ya moto uliomtokea Paulo alipokuwa anaenda Dameski, ambao ulijitambulisha Yesu, ule mwili ndio neno la Mungu na hilo neno ndio mbegu. Sasa na maneno alikuwa anayasema na yeye ni mbegu kwa sababu anatoka ndani ya neno. Yaani anajitamka yeye vitu ambavyo viko ndani yake anaviwaza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na kila neno analolitamka lile neno linakuwa mbegu na lenyewe.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana. Sijui inaeleweka. Lile neno linalotamkwa linakuwa, huyu anayetamka ni mbegu, na kila anachokitamka kinakuwa mbegu.
Mm.
Na anasema neno la Mungu ni mbegu. Sasa maana yake nini hapa? Nataka kuonyesha kwamba vile alikuwa anatamka kiwe hivi, kiwe hivi, ni mfano wa mbegu inapokuwa imepandwa, alafu inaanza kuota. Kwenye kuota inatoa mizizi, inatoa majani, inatoa sijui mabua, inatoa mbelewele. Hayo yote hayo ndio kama Mungu alisema iwe hivi. Anajifunua alivyo, zile sifa zake ambazo zilikuwepo ndani yake wakati kwa Elohim, anaanza kujitoa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kama vile mbegu inajifunua yale kwa ndani ya mbegu kwenye kiini, inavyoota inafunua.
Amen.
Kwa hiyo inaendelea kujifunua, inaendelea kujifunua, vyote vikiisha huku juu inajifunga tena, inakuwa mbegu, inakusanya vyote hivyo vinakuwa ndani ya mbegu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Nabii wetu alisema hivi, mimi kweli nimekulia Mbeya kule, tulikuwa tunalima mahindi. Bwana Yesu abariki sana. Tunalima mahindi. Sasa kipindi kile cha mahindi kukauka, yakomaa yanakauka. Mimi nilikuwa najua jua linakausha jua. Lakini nabii akasema hapana. Nimesoma kwa nabii anasema hapana. Muhindi unapofikia kukomaa au mmea wote unapofikia kukomaa, hata kama ukiwa kwenye sehemu yenye maji maji. Sasa uzuri wetu kuna sehemu mbili, nimekaa Songwe, nimekaa Kyela. Kyela ni sehemu yenye unyevu unyevu, ndio kijijini kwetu. Kule sasa ndio hapo nilipata somo kwa nabii. Anasema hata kama iko kwenye unyevu unyevu, ikifikia wakati wa kukauka, hiyo mbegu lazima inanyauka. Sasa Kyela kweli nilipoona hivyo sema hivyo niende Kyela, naonaga Kyela vinanyaukaga vikifikia kukomaa, ingawa kwenyewe ni unyevu unyevu kila wakati. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hasa anasema kwa nini mbegu inanyauka hata kama iko pabichi? Anasema inafyoza uhai wote ulikuwa ndani ya mmea, inaingizwa ndani ya mbegu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo utaendelea kujifunza, utapata siri hapo kwamba hata mwanadamu unapokuwa umeamini ujumbe wakati wa mbegu, yani ina maana waaminio sasa ni wakati wa mbegu ya kukomaa, kwamba uhai wote ulikuwa ndani ya mwili huu unafyonza, unaingiza ndani ya mbegu ambayo ni neno, mwili wako wa kiungu.
Amina.
Amen.
Ukiwa duniani.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Hiyo siri watu wengi hawaijui. Kwa hiyo ukiona tabia zako zote zimebadilika, una tabia za kiungu, umechukua tabia zile za kiungu, ujue tayari uhai umefyozwa wote wa kwenye mwili huu uko ndani ya mbegu. Tayari yule mtoto alishaumbika, tayari we ni kiumbe kingine, lakini hili linakuwa ni nani, kama bua ambalo halina uhai.
Amen.
Naam.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Na tunavyofanya, tunajifunza neno, tunafyoza uhai wa mwili huu. Kwanza unakufa, alafu unafyozwa wote, unaingizwa ndani ya. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mbegu inafikia kukomaa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo zinapatikana mbegu nyingi, lakini kila mbegu iko kama ile iliyoingia ardhini.
Amen.
Punje ya ngano ikitaka kuzaa, Yesu alisema haiwezi kuzaa katika hali hiyo, lazima ingie ardhini ife, alafu baadaye ndio yote. Na ikishaota inakuwa inazaa, ngano zinakuwa nyingi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hasa mfano huo nimefanya hivyo nikiwa na maana kwamba kama neno la Mungu ni mbegu, na Mungu alianza kutamka vitu ambavyo ilitakiwa viwepo, vikawepo, tukaviona. Ndugu yetu Paulo anasema vitu vyote tunavyoviona asili yake ni Mungu, akiwa na maana vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu ni neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana Mungu akasema hapa hivi, tusome tena Mwanzo sura ya kwanza.
Amen.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 12.
Amen. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na 12.
Amen.
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. 12. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunaona Mungu alipoumba akasema, akaumba mimea na kila kitu, akasema kila mbegu izae kwa jinsi yake. Na hii mbegu inayozaa kwa jinsi yake, ndani yake kunakuwa na mbegu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mahindi yanazaa mahindi, ngano inazaa ngano, kwa sababu ya hilo neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nani nini? Ng'ombe anazaa ng'ombe, mbuzi anazaa mbuzi, nguruwe anazaa nguruwe. Kwa hiyo kila kitu kinajizaa.
Amen.
Hadi Waswahili wakasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa neno la Mungu ni mbegu.
Sasa watu wanakubali kila kitu kinajizaa, kila kitu kinajizaa. Sasa Mungu naye anazaa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Mungu naye anazaa. Sasa kama Mungu anazaa, kwa nini ukisema mtoto wa Mungu ni Mungu watu wanakimbia? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio ufunuo mkubwa ambao tunapewa hapo, kwamba sasa ukijua hivi vitu vingine ni mifano, hizi mbegu zingine ni mifano tu, ili ukutane na mbegu halisi, kwa sababu mbegu zingine zote zimetokana na hii mbegu halisi ambayo ni neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa vile ambavyo vilikusanywa vyote vikatamkwa, vikatamkwa, vikatokea, vikatokea. Sasa unaambiwa sasa wewe lile neno lile limezaa watoto.
Mm.
Kwa hiyo huyo mtoto aliyezaliwa ni mtoto wa kiroho. Kwa hiyo Mungu akasema kila mbegu izae kwa jinsi yake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akizaa anazaa Mungu.
Amen. Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuta waaminio wengi, wengine wanafikia hapo, yani kufikia hapo kuhubiri Mungu anazaa Mungu nako ni shughuli. Bwana Yesu abariki sana. Sasa wakishafikia kipengele hicho wanabaki, ukisema mtoto wa Mungu ni Mungu, sio ni mtoto, sema mtoto, ukisema mtoto anasema ila ukisema Mungu, yani ukiwa na maana Mungu kabisa kama vile Yesu, wanakukimbia. Lakini mimi naongeza jamani, hiyo sheria ya kuzaa kila mbegu zae jinsi yake, nabii alisema kwamba kila mtoto anayezaliwa huwa anakuwa. Yaani sheria ya kukua, tunapata kimo cha mtu mkamilifu. Alafu kwa sio wanaosema mtu mzima, kwamba mimi nilizaliwa nilikuwa mtoto mchanga, lakini sasa hivi nimekuwa mtu mzima. Nikienda kwa baba ananiona mimi nishakuwa baba. Kwa hiyo kila hatua aliyopitia baba na mimi napitia, nilikuwa mtoto na baba yangu alikuwaga mtoto. Akaja akazaa akawa baba na mimi nimezaa nimekuwa baba. Anakuja anakuwa babu na mimi nakuwa babu. Kwa hiyo kila alichopitia Mungu na sisi tunapitia.
Amen.
Ndio maana tunapata kimo cha mtu mkamilifu ambaye ni Kristo. Yaani maana yake tayari na sisi katika maisha ya kiroho ya kumjua Mungu tumekuwa watu wazima.
Amen.
Sasa hiyo watu wanakimbia. Bwana Yesu abariki sana. Wanataka tubaki watoto tu, tubaki na watoto milele. Nabii anasema hakuna wana wa milele. Hiyo hakuna.
Okay.
Mtoto lazima akue kubwa na anabaki mtoto tu, ujue huyo sasa sijui ana matatizo, ni mgonjwa huyo, au kilema, mlemavu, amedumaa, ana shida. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi, Bwana Yesu abariki sana, sisi huwa tunakuwa tunafikia kwa kama Mungu, na ndio kusudi ambalo Mungu alikusudia. Sasa ukishakuwa, yale yote yalikuwa ndani ya Elohimu, Bwana Yesu abariki sana, akayatamka yakawepo, na wewe yako ndani yako.
Amen.
Kila alicho Mungu na wewe kiko ndani yako. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio maana ya kusema vile utakuta watu wanaogopa hata hivi kusema Roho Mtakatifu. Nilikuwa nazungumza Bwana, unakuwa sawa na msema sasa hapo unafanya unakuwa Mungu wa kuabudiwa. Sio Mungu wa kuabudiwa jamani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwani hebu soma Wakorinto hapo. Soma Wakorinto. Naona muda tayari unaniacha. Wakorinto ngapi hapo? Wakorinto soma mstari wa 46 na wa 50.
Korinto
Wakorinto 15 wa kwanza.
wa kwanza
Wakorinto wa kwanza sura ya 15.
46. Wakorinto wa kwanza 15:46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hapo sasa ukisoma hapo anasema kwamba anazungumza kuhusu miili miwili.
Mm. Amen.
Kwamba sisi tunapozaliwa mara ya pili tunakuwa na miili miwili.
Mm.
Kuna mwili wa duniani na mwili wa mbinguni. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa anasema kama tulivyochukua sura yake yeye aliye wa udongo. Mwanzo 2 mstari wa 7, Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haya mavumbi haya tumeyachukua kwa Adamu. Kwa hiyo tukachukua sura ya Adamu na mfano wa Adamu. Vile alivyo Adamu, Mungu alivyosema kila mbegu izae kwa jinsi yake, na Adamu akatuzaa mwili wa damu na nyama kama yeye vile vile alivyo.
Amina.
Kwa jinsi yake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Adamu ndio mtu wa kwanza. Lakini sisi sote tumetokana na Adamu, kila mmoja yuko sawa na Adamu. Ila Adamu tu ni wa kwanza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa vile vile ambavyo Mungu Adamu ni wa kwanza akatuzaa sisi, na kwenye maisha ya kiroho yule aliye wa mbinguni, yani Yesu Kristo, ana mwili wa kiroho. Ukisoma hapo Wakorintho 15 anzia mstari wa 40 mpaka wa 50 utapata kuna miili miwili. Vile tulichukua sura ya Adamu, ndio vile tunapozaliwa mara ya pili tunachukua sura ya Mungu. Kwamba tunakuwa sawa sawa na Mungu, lakini kwa sababu Mungu ndio kiumbe cha kwanza, sisi wengine tuliozaliwa na yeye tunamwabudu yeye.
Amen.
Kwa hiyo sisi ni Mungu, lakini sio Mungu wa kuabudiwa, Mungu kwa kuzaliwa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Sisi ni Mungu kwa kuzaliwa, lakini kwa sababu Mungu alikuwa wa kwanza, lakini kila alicho Mungu na sisi tunakuwa hivyo hivyo, tunapitia katika process zote alizokuwa nazo Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio maana kwenye ujumbe wa huyu Melkisedeki ni nani, nabii anasema Yesu yeye akuluka mwili wa neno, alipotoka kwenye Elohimu akaja kwenye mwili wa neno wa Logosi, na ukiwa kwenye mwili wa Logosi unajua kila kitu. Yaani unaufahamu kama Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa Yesu alijua kila kitu kwa sababu alipitia kwenye mwili wa neno, alafu ndio akaja kwenye mwili wa damu na nyama ambao unatufanya tusijue yote. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mwili wa damu na nyama unatufanya tusijue yote. Akaja kwenye mwili wa damu na nyama ambao inatufanya tusijue yote ni hisi tano. Milango mitano ya fahamu hiyo iko ndani ya mwili, ndio mwili. Na inafanya ujue vya kimwili tu, vya kiroho usijue. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu akuluka mwili wa neno akaja kwenye mwili wa damu na wa neno akaja kwenye mwili wa damu na nyama. Ndio kushuka huko, na tunaposema Mungu akashuka. Kushuka kwa Mungu, anatoka kwenye Elohimu, anakuja kwenye Logos, anakuja kwenye mwili wa damu na nyama.
Amen.
Kupanda, unatoka kwenye mwili wa damu na nyama unaingia kwenye mwili wa Logos. Bwana Yesu abariki sana. Hapo ndio unapanda.
Amina.
Ndugu zangu wa kunyakuliwa, hiyo siri mnamegewa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Usije wewe kunyakuliwa, ukunyakuliwa kuko hapo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na nyama na damu, mstari wa 50 hapo wa Korinto 15 anasema nyama na damu havitalisi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Kwamba hii mwili ya damu na nyama ili alilisi, alisema huu mavumbi wewe na mavumbini utarudi, na neno la Mungu halibadiliki kamwe.
Amen.
Mungu anaumba mtu mwingine ndani yako kwa neno. Huyo ndio anabaki, ili lazima life, kama vile mbegu ikienda ardhini inabidi ife, alafu kiini kile kinakuwa.
Amen.
Kwetu sisi kiini ndio nafsi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Ndio ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nadhani hiyo siri inapatikana. Unaona Mungu alivyotuahidia kwamba yote yalikuwa Mungu yako ndani yetu. Nabii anasema yote yalikuwa ndani ya Mungu yalimiminwa ndani ya Yesu, na yote yalikuwa ndani ya Yesu yalimiminwa ndani ya kanisa lake, nyakati saba za kanisa. Lakini wakati huu wa mwisho yote yalikuwa ndani ya kanisa yanamiminwa ndani ya mtu binafsi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huo ndio ufunuo tuliokuwa nao. Nasema ufunuo wa mtu binafsi. Yote yalikuwa ndani ya Mungu yanamiminwa ndani ya mtu binafsi. Mtu binafsi anakuwa mtu mkamilifu.
Amina.
Anafikia kima cha Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hiyo yote, prosesi ya hiyo ndio kitabu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa tulisoma tukaona kuitika jina ni kuwa na tabia ya Kristo. Kwa hiyo wewe unasoma neno, unasoma jumbe, unasoma neno, alafu unaangalia tabia zako. Je, ni neno? Ukiona neno maana yake umeitika, maana yake wewe ulikuwa ndani ya Mungu. Kama vile ambavyo tunalisi tabia za baba na mama, kwa sababu wewe ni mbegu ya baba, kuna tabia za baba ziko ndani ya mbegu ya baba yako na wewe unakuwa nazo kwenye damu. Na kwa sababu wewe ni yai la mama yako, kuna tabia fulani zilikuwa ndani ya mama yako kwenye yai lake unakuwa nazo, kwa sababu baba na mama Mungu amewapa uwezo wa kuumba, kwa mama kutoa yai na baba kutoa mbegu. Kwa hiyo unakuwa wewe mwenye dhambi kutoka tumboni kwa sababu ya ile damu yako ya baba yako na mama yako, unakuwa umerithi kwa njia hiyo hata kama hujafanya dhambi.
Sasa mfano huo nabii ameufananisha tunapolisi tabia, wengine wanasema vinasaba vya baba na mama, si ndio? Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo utajikuta kama baba yako ni muongo. Nisema mimi nikienda kijijini kwetu kule nikicheka, anasema hey, kama babu fulani, mimi hata simjui. Nikicheka nikitembea, sasa anatembea vile vile, mimi nawashangaa vipi wale wazee wazee wa zamani. Mimi sijijui, mimi najiona kama niko vingine tu, kumbe wenyewe wananijua. Walishaona mababu zangu kule, wakaona tabia zangu na kila kitu, wanaona kama mababu, ingawa mimi sijawaona, alishakufa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa jinsi hiyo hiyo, sasa hiyo inaonyesha hiyo hiyo niliyokuwa nayo mimi, inaonyesha nilikuwa ndani ya hayo mababu. Kwa hiyo najitambua kwamba ni ndugu yao kwa tabia zangu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo na mimi ningekuwa nawajua, ningewaona, ningewaangalia wanavyofanya fanya, afu ningejichunguza na mimi, je, nafanya kama wao? Ndio ningejua. Ningeona sifanyi kama, ningejua hawa sio damu yangu. Na kwenye neno la Mungu ni vile vile, kama ulikuwa ndani ya kitabu ambacho ni Yesu ni neno, unaangalia tabia zako, ukiona zinaitika kwenye neno kwa maisha yako, ndio hiyo unasoma jina lako.
Amen.
Kwa hiyo tunasoma jina letu, tunaangalia kama tuko kwenye kitabu mbinguni, kwa kuangalia tabia zetu kama ni za Kristo, tunajua kwamba sisi tulikuwa ndani yake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Muda umeniacha, niishie tu hapa, lakini nataka kuonyesha huko mbele tutaenda kuangalia kwamba tusipandikize mbegu. Ndio nataka kueleza kwamba kupandikiza mbegu ni vibaya. Tutasoma hivi kupandikiza mbegu, tutasoma hata sayansi jinsi ilivyo, alafu baadaye tutaileta kwenye neno la Mungu jinsi ambavyo madhehebu yamepandikiza neno la Mungu, kwa hiyo yanazaa mauti. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sababu ya muda niishie hapa.